Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mrembo Wema Sepetu siku ya leo amezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuzungumza maneno mazito kuhusiana na wakwe zake, kuhusiana na familia ya Whozu. Tunafahamu Whozu hajawahi kumpeleka Wema Sepetu nyumbani kwao, lakini baada tu ya Wema Sepetu kujifungua, baadhi ya wanafamilia wa Whozu walifika kwa Wema Sepetu kwa ajili ya kumuona mtoto, akiwemo kaka yake na Whozu, lakini pia akiwemo marafiki zake na Whozu ambao waliwahi kuishi pamoja huko kwao Moshi, ili kukagua hii ni damu yetu kweli. Wachaga huwa wanajua vitu vyao, wanakuambia tuna alama zetu. Sasa Wema kuna maneno ambayo ameyazungumza ambayo tunaweza kusema pia sio mazuri, lakini pia angeweza hata kukaa chini na wanafamilia wa Whozu na kuelekeza tu taratibu kuliko kuanza kuzungumza maneno mazito kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na familia ya Whozu. Of course hicho kitu Whozu hakijampendeza, na kama ambavyo tunafahamu katika mahusiano yoyote yale ni lazima tu kugombana au kutofautiana kuna kuwepo, na kwenye hili tunaweza kusema Wema Sepetu amekosea kwa asilimia kubwa sana. Nitaweza kuwekea hapa video ikiwa inamuonesha namna gani Wema Sepetu amezungumza maneno mabaya au maneno magumu kuhusiana na familia ya Whozu au kuhusiana na wanafamilia wa Whozu. Na kama wewe ni mtu ambaye unafahamu vizuri watu wa Moshi au watu au Wachaga, Wachaga kuna namna fulani hivi wanakuwa na zile lafudhi za tofauti fulani hivi. Sasa Wema kitu ambacho alikuwa analalamika hapa, analalamika Wachaga wanamharibia mtoto wake jina. Mtoto wake anaitwa Oli, lakini wao wanamuita Olie, wanamuita kwa namna fulani hivi ya Kiswahili. Tumsikilize Wema Sepetu katika hii video jinsi gani ambavyo analalamika hapa, alafu baadaye nitaweza kukueleza ni namna gani Whozu na yeye pia amereact vipi baada ya Wema Sepetu kuzungumza vibaya kuhusiana na ndugu zake kumuita mtoto wao jina kwa namna fulani hivi ya Kiswahili. Ngoja tumsikilize, alafu baadaye tutaweza kuendelea.
Mwanzo ukienda Uchagani anaitwaje?
Ah, sitaki mnaniharibia jina la mwanangu.
Sasa Uchagani utawakanya wangapi?
Nitawakanya wote watakao niharibia jina la mwanangu.
Mmoja wapo ni maanza na
Olie.
Kama ambavyo umeweza kuisikiliza hiyo video vizuri, Wema Sepetu analalamika kuhusiana na jina la mtoto wake. Wachaga wanaliharibu sana, wanamuita Olie, wanalivuta alafu wanaita kwa namna fulani hivi ya Kiswahili. Sasa yeye kama Wema Sepetu hajapendezwa, anataka mtoto wake aitwe Kizungu Oli, kama ambavyo yeye alimpatia hilo jina. Sasa ile namna fulani hivi alivyozungumza imemkwaza Whozu na imemuumiza. Ni kwa nini waseme ndugu zangu kwa namna fulani hivi? Na ukiangalia hapo Wema yupo serious sana na hataki kabisa mtoto wake kweli aitwe kwa namna hiyo, amuite Olie, anataka mtoto wake aitwe Oli, lakini haijampendeza mpenzi wake Whozu kwa sababu yeye Whozu anavyotafsiri ni kwamba umewadhalilisha ndugu zangu, umeidhalilisha familia yangu, kwa nini huwezi kunikubali mimi na kila kitu changu? Unaweza kuwa wakubali ndugu zangu, wazazi wangu kwa vile ambavyo walivyo, kwa sababu wenzetu Wachaga bana Kiswahili chao huwaga ni cha tofauti sana huko kaskazini. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification bell.